E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, siku ya jana Zuchu aliweza kuposti. Tunafahamu Zuchu ni moja kati ya wanawake ambao kwa sasa kiukweli wanapitia wakati mgumu kutokana na hizi mambo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Rita pamoja na Diamond Platnumz. Kiukweli watu wengi sana wanampa pole Zuchu. Watu wengi sana wanamhurumia Zuchu na kuona kama ni mwanamke ambaye kiukweli katika mahusiano ya Diamond Platnumz yaliyopita hakuna mwanamke ambaye alipitia matukio kama ambayo Zuchu anayapitia kwa mujibu wa watu kutokana na jinsi ambavyo wameona wanawake wengine akina Zari, kina Hamisa, kina Tanasha, akina Wema Sepetu walivyokuwa na Diamond Platnumz na jinsi ambavyo Zuchu yuko na Diamond Platnumz, wanaona kabisa kwamba Zuchu kiukweli anaweza akaongoza kupigwa matukio na Diamond Platnumz tena ya hadharani. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema mwanaume ambaye anakupenda atakuchiti lakini hata kuonesha wazi kwamba ni nature ya wanaume kuchiti, lakini kwa mtu ambaye anakupenda hata kuonesha wazi. Lakini Zuchu anaoneshwa wazi, kitu ambacho watu kinawafanya waamini kwamba huenda hapendwi ila tu yuko pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya ile ambayo alisema Mange Kimambi kwamba anaingiza pesa WCB na Diamond hataki kumwacha aondoke hivi hivi. Kwa hivyo matukio anapigwa, anabembelezwa, anaendelea kuwepo pale, anapigwa matukio na vitu kama hivyo. Sasa toka hili tukio la Rita liweza kutokea siku ya juzi, watu wakazungumzia sana, nikakuletea vitu mbalimbali, tukaongea vitu vingi. Zuchu alikuwa kimya, hakuweza kabisa kuandika chochote wala kufanya lolote kupitia peji zake za mitandao ya kijamii Instagram, Snapchat mara nyingi ndizo ambazo aga anapenda kutumia. Hakuweza kabisa kufanya kitu, lakini siku ya jana ameweza kuposti hii ni video na hii video ni ya show. Atakuwa na show kwenye jukwaa la Trace Award, tuzo za Trace ambako ni tarehe 26 mwezi wa pili 2025, ni kesho kutwa tu hapo. Unaona bwana, so Zuchu atakuwa huko, ameposti hapa akiwaandaa mashabiki zake kwamba atakuwa ana perform kwenye jukwaa la Trace Award tarehe 26 mwezi wa pili 2025. Sasa kwenye comment section watu hawazungumzii kuhusiana na performance yake hiyo, ila watu wanazungumzia kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kutokea cha Rita na Diamond Platnumz, skendo ambayo Mange Kimambi aliweza kuivujisha, ambako huyu akaja akasema dada, by the way Zuchu ameposti tu na kusema you already know, tarehe 26 mwezi wa pili 2025 Trace Award atakuwa na perform pale. Sasa huyu akaja akasema dada anayechitiwa zaidi kwa sasa amevunja rekodi ya mwaka 1998 ya dada mmoja kutokea Los Angeles huko nchini Marekani. Kwamba Zuchu bwana ni amevunja rekodi kwamba kwa sasa ndo mdada anayechitiwa zaidi duniani. Akaanza kwambia wabongo mtafika mbinguni, imechoka sana. Kwa sasa kwamba mngemuacha tu jamani, hakuna asiyechitiwa. Kwa sasa kwamba hebu kwenda huko, janume zima huna pesa, wakaze tu kumwonea wivu mwanamke. Yaani wanaume bwana tunazidi kupungua, eti naye jamani anachamba. Mwanaume wanaume tafuteni, tutafuteni pesa jamani. Anasema kwamba hakuna mwanamke asiyechitiwa. Huyu ni mwanaume kweli kaandika hii comment. Kwa sasa kwamba anasema kwamba hii ya kuhesabu mtaani kwetu mbona kuna watu wanachiti mpaka shetani anashangaa na wake zao wanalia. Anasema kwamba saizi baadaye kwamba na wake zao wanalia saa hizi baadaye kidogo wanacheka. By the way watu wamemcrush huyu ambaye amesema Zuchu amevunja rekodi ya kuwa mwanamke ambaye anachitiwa zaidi duniani. Dada anajaribu kujifanya kama haoni na hajali, ila anaumia vibaya mno. Kwa sababu kwamba sasa asifanye kazi jamani, kisa nini? Ajifungie ndani au apige kelele ili azidi kutukanwa.
Anasema kwamba ili azidi kutukanwa ujinga au Zuchu msanii, hebu mwacheni afanye kazi jamani. Okay, huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Mdogo wangu wewe ni wa muhimu. Kama ingelikuwa mwanaume hakupendi asingekaa kumuomba msamaha, kwamba asingekaa kukuomba msamaha na kujitetea. Nikaona umuhimu wako na nakuthamini kiasi kwamba yule angekuwa anajielewa asingethubutu kuposti upumbavu na kujitia aibu mwenyewe kama kuku. Anasema karudi bandani kwake. Anasema kwamba kama kuku karudi bandani kwake, so apambane na hali yake ya kulipa kodi. Anasema mdogo wangu, fanya unavyoona ni sahihi kwako, ya kwamba ni sahihi kwako. Anasema kwamba na serikali yako iwe ni kichwa chako. Achana na mambo ya mitandaoni, sawa eh? Mama wewe endelea kupambana, sisi tuko nyuma yako na tunakupenda sana. So hawa ni mashabiki wa Zuchu. Yakasema kwamba kweli kabisa ingelikuwa vizuri ukamtagi ili aone ujumbe wako huo, maana ni wa muhimu sana kwako, ni wa muhimu sana kwake. Anasema kwamba kuwa na huruma, usimdanganye mwenzio. Yakasema pia kwamba anasemaje, mamako hakukosea kukuita Salome, mapenzi ni heshima. Acha kumshauri mwenzio vibaya. Kwa hiyo na wewe umekaa ukaona umpe ushauri wa kwamba angependwa angeombwa msamaha, si, kwamba angependwa angeombwa msamaha, si bora umshauri atafute mwanaume mwenye kuendana naye. Mondi hana cha kupoteza, ndio maana anawachanganya hivyo wanawake. Anajua watajileta tu. Zuchu mzuri bado mdogo, atafute mwanaume mwenye haiba ya wanaume basi. Sasa Mondi naye ni mwanaume jamani, mtu anaendeshwa na familia nzima. Familia ikikataa hiki basi na yeye anafata. Yakasema pia kwamba kuombana msamaha na kurudiana kosa, kwamba kuomba msamaha na kurudia kosa ni sawa na dhahabu, ni sawa na dharau au makusudi. Hivi wewe unajielewa kweli? Mamaangu amekujaje hapa? Niko ndani ya ndoa miaka 3 dada. Upo. Anasema kwamba sasa huwezi kuvunja mtu moyo kwa upumbavu au mwache mtu au amwache mtu anayempenda kisa kusalitiwa. Ingekuwa mhusika amemtamkia kuwa hamtaki, basi hapo ndipo angeondoka, lakini mwanaume anamuomba msamaha, it means kwamba anamthamini huyo. Kwa sababu kwamba msamaha ni zuga tu ya sisi wanaume, au unaweza ukawa msamaha lakini wa kinafiki. Kawaida mwanamke moyo wake umeumbwa na huruma na aibu, wepesi kudanganywa. Kwa hivyo msiwe mnadanganyika na misamaha yetu tunaoiomba. Haya bwana.